Habari, karibu katika makala ya habari na Redasa TV na msomaji wako Ana Kishimbo. Ni katika kikao cha kujenga uelewa kwa waandishi wa habari kuhusu utekelezwaji wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF, ambapo ni mfuko wa jamii wenye lengo la kuanza mipango yake ya awamu ya tatu kipindi cha pili ambacho kitaanzia kuanzia sasa hadi 2023. Akizungumza katibu tawala mkoa wa Arusha Richard Kwitega amesema kuwa lengo la kikao hicho ni kujenga uelewa kwa pamoja kuhusiana na mfuko wa jamii TASAF, na sambamba na hayo kuelezea mambo machache yanayohusu TASAF awamu ya tatu. Akizungumza katibu tawala mkoa wa Arusha Richard Kwitega amesema kuwa lengo la kikao hicho ni kujenga uelewa kwa pamoja kuhusiana na mfuko wa jamii TASAF, na sambamba na hayo kuelezea mambo machache yanayohusu TASAF awamu ya tatu.
Ndugu zangu, tuko hapa kwa misingi ya kujenga uelewa wa pamoja kuhusu utekelezaji wa mradi wetu na programu yetu ya TASAF. Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kwa makusudi kabisa umeandaa kikao hiki kwa lengo la kuelimisha kuhusu kipindi chake cha pili cha awamu ya tatu ambacho kimeanza utekelezaji wake hivi karibuni, na kipindi hiki kitatuchukua hadi kufikia mwaka 2023, kwa maana kwamba tuna jukumu kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya la kuhabarisha umma na Watanzania wote, sio ndani ya maeneo yetu tu na wala sio ndani ya nchi yetu tu, lakini hata nje ya mipaka ya nchi yetu, juu ya masuala mbalimbali katika nyanja za maendeleo, nyanja za siasa, nyanja za uchumi na kadhalika. Uamuzi huu nimesema na narudia tena, wa TASAF kualika katika kikao hiki umekuja kwenye muda mwafaka kabisa, kwani ndio mwanzo shughuli za utekelezaji wa kipindi cha pili unaanza. Nilisema ni right footing, sawa sawa, tumeanza kutembea kwa mguu ulio sahihi. Ndugu zangu wahariri na wanahabari, sote tunatambua umuhimu wa vyombo vya habari na kwamba ni nguvu kubwa katika kujenga ushawishi kwa jamii, na mnayo nafasi kubwa ya kuleta matokeo chanya katika jamii kama tutatumia nafasi yetu vizuri kwa lengo la kuleta matokeo chanya, lakini vile vile kama hatutatumika vizuri tutapelekea kuleta matokeo yaliyo hasi. Mara nyingi tunasema tasnia ya habari ni mhimili mwingine unaofanya jamii yetu iweze kuelewa vizuri zaidi. Mtakumbuka ni hivi juzi tu tumeingia katika uchumi wa kati, na ni matumaini kila Mtanzania ameanza au ameelewa tafsiri ya kuingia katika uchumi wa kati. Sasa tamko la uchumi wa kati linapotolewa bila vyombo vya habari, bila uchambuzi unaofaa, uchambuzi wa kina, tutabaki kuulizana nini maana ya nchi yetu kuingia kwenye uchumi wa kati. Lakini kwa kifupi tu ni hatua ambayo tumepiga katika maendeleo. Sasa tutaweza kufanikiwa vizuri zaidi katika hili endapo tutahabarishana kwa njia mbalimbali jinsi ambavyo tumeweza kusukuma shughuli za maendeleo, na hasa kwa watu kufanya kazi kwa bidii, Kupiga vita umaskini, lakini vile vile kuondoa umaskini na utekelezaji kwa mfano wa mpango wetu wa TASAF kupitia shughuli mbalimbali zinazofanya, hasa mpango wa kunusuru kaya maskini. Kwa hiyo tunaposema tumeingia kwenye uchumi wa kati, mpango wetu wa TASAF una mchango wa kipekee kwa sababu umekuwa na kazi kubwa ya kupiga vita umaskini na kunusuru kaya zetu maskini. Kama tunaingia kwenye uchumi wa kati, moja kati ya mafanikio ambayo tunasema in its totality, TASAF wametufanya to move kutoka kwenye ule uchumi tuliokuwa nao wa chini na kuingia uchumi wa kati, hata kama ni wa ngazi ya kuanzia. Ninayo matumaini makubwa kwamba tutakuwa hapa siku mbili, tutafanya kikao chetu na tutaweza kutembelea baadhi ya maeneo. Kutokana na kikao hii tutajenga taswira na ushirikiano mkubwa sana, kwanza baina yetu sisi waandishi wa habari na wahariri, lakini vile vile kuhusianisha na mpango wetu wa TASAF ili kuweza kuwahabarisha wananchi au umma kwa usahihi zaidi namna ambavyo umeweza kusaidia na kufikia kumuondolea umaskini mwananchi wetu kwenye maeneo yetu.
Naye mkurugenzi mtendaji TASAF Mheshimiwa Ladislaus Mwamanga ameeleza namna TASAF ilivyokuwa ikitekeleza mradi mbalimbali, mafanikio waliyopata na mipango kazi iliyopo katika awamu ya tatu ya kipindi cha pili kitakachoisha 2023.
TASAF imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali katika ngazi za jamii kwa lengo la kutoa huduma za jamii katika sekta zote kwa kuzingatia mahitaji halisi au kero za wananchi. Na TASAF ilitekelezwa kwa awamu. Lakini tukianza mwanzoni madhumuni ya kuanzishwa, tukumbuke kwamba kitu kikuu kabla hata hii awamu ya kwanza kulikuwa na kipindi pia cha majaribio ambacho kilifanyika kama mwaka mmoja, ile 99 mpaka 2000 yenyewe, kwa lengo la kujifunza na kutengeneza miongozo mbalimbali na kuona huu utaratibu wa bottom up approach kwamba kuwashirikisha wananchi wakaamua nini wanakihitaji wakatekelezea. Ilikuwa ni kitu kipya, kwa hiyo lazima tulifanya kwa majaribio, ndio maana tukaanza na hiyo awamu ya kwanza. Awamu ya pili ilitekeleza mwaka 2005 mpaka 2013 na ikakamilika Juni 2013, na awamu ya tatu ambayo inaendelea sasa ilizinduliwa 2012 na ilitekelezwa kwa miaka 10 mpaka 2023. Nadhani nimesikia hata mgeni rasmi alikuwa anaongelea na wote tumeongea asubuhi. Ilikuwa na vipindi viwili. Tunasema mpaka 2023, lakini hiyo vipindi viwili vya miaka 10, lakini sasa imekuwa ni zaidi kwa sababu kipindi cha kwanza ambacho kimeisha Disemba kimeenda kwa miaka 7 baada ya mitano, kwa sababu tulipanua wigo wa kwenda kwenye halmashauri nyingi, lakini kuwa na walengwa wengi. Kwa utekelezaji wake ikabidi tuongeze hela ya ziada ndani ya kipindi hicho cha kwanza. Kwa hiyo tukaongeza pia na muda wa kutekeleza kwa miaka miwili. Kwa hiyo ndio maana ilichukua miaka 7, na inapokwenda mpaka 2023 maana yake tutakuwa na miaka sasa 12, sio 10 kama ilivyokuwa imepangwa mwanzoni. Sasa nikaja kwa undani katika utekelezaji katika kila awamu. Tukija awamu ya kwanza, TASAF 1, tuliweza kuwa jumla ya miradi 1704 ambayo ilitekelezwa na jamii yenye thamani ya shilingi bilioni 72 na ilitekelezwa katika halmashauri 40 za Tanzania bara, lakini pamoja na Unguja na Pemba. Sasa kwa wakati ule mwaka 2000 halmashauri hazikuwa 40, zilikuwa zaidi 100 na kitu. Kwa hiyo nayo inakuwa kama ilikuwa kama pilot, kwa sababu ya hela zilizokuwepo zilitosheleza kuweza kufanya kwenye hizo halmashauri 40, na vigezo vikubwa ilikuwa ni kuangalia halmashauri ambazo ni maskini zaidi, maanake zile zinazokosa huduma mbalimbali katika sekta zote. Sasa kwa taarifa iliyokuwepo wakati huo, hizo 40 ndio zilizochaguliwa pamoja na Pemba na Unguja.
Na katika hiyo miradi iligawanyika katika makundi matatu kama inavyoonyesha hapa. Kulikuwa na miradi 1338 ya huduma za jamii. Hii ni katika sekta zote, kwenye elimu, afya, maji, ambapo wananchi wenyewe baada ya kuainisha kero yao walikuwa wanachangia nguvu zao, lakini sisi tunatoa fedha kwa ajili ya kununua vifaa na kulipia wataalamu. Lakini pia tulikuwa na miradi 61 ya makundi maalum. Hii miradi ya makundi maalum ni ile miradi ambayo wananchi walikuwa wanaunda vikundi alafu wanapewa ruzuku, na hiyo pia tulikuwa wakati huo tunafanya majaribio kuona namna gani kupunguza umaskini kwa zile kaya ambazo hazina uwezo wa kutosha. Wanapewa, wanajiunga katika vikundi alafu wanapewa fedha, wanaweza kaenda kwenye mradi wa kufuga, wa kilimo au shughuli yote ya kuongeza kichumi. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha majaribio, tulikuwa na miradi 61 hiyo ndani ya TASAF 1 na miradi 305. Hii ilikuwa ni miradi ambayo sasa ni ya kutoa ajira za muda, public works, wanafanya kazi wa kulipa ujira. Hiyo ndio tofauti. Ile nyingine ya kwanza, miradi ya jamii katika sectors, wanachangia nguvu ya kwao. Hii nyingine miradi ya kutoa ajira za muda, wanalipwa ujira. Lakini miradi mingi ilikuwa ni ya barabara, malambo ya maji na kadhalika. Mafanikio ya utekelezaji wa miradi hiyo ni pamoja na kuongeza ubora na upatikanaji wa huduma katika sekta mbalimbali. Umeona hiyo miradi yote ilikuwa inalenga katika sekta mbalimbali. Mfano huko Mtwara, hiyo TASAF 1 tujenga hayo madarasa, na miradi ya kuongeza kipato ile ya makundi maalum walipewa fedha wakaanzisha mambo ya kushona na cherehani. Hiyo ni mfano tu kwenye ndani ya TASAF kipindi awamu ya kwanza.
Toka Redasa TV, usikose kuendelea kutazama matukio mbalimbali yanayokujia kila wakati kupitia akaunti yetu ya Redasa Production YouTube, Facebook, blog na Instagram kwa jina la Redasa Production.